Jamani Wahehe, Wabena, jamani kamwene, wengine mapembelo, mnogage. Sasa Wahehe jamani, nimekuja nene ndisuka jamani, tuipulike tulongane ta lunofu. Nyela, umpila gwa maisha pe gukusumite, usiwe mwepesi kurudisha mpira kwa golikipa. Isida kila munu inaso, amatatizo kila munu inago gamemite ndui, kasolo vesi vavilonga gela kutya iga ndina matatizo iga na iga na iga na iga. Unonye vayangu Vahehe, nye vayangu nyenye, mukuntiyayaditsa kinu kimwi, mukunyongela nyoni swe. Pede pe gakusumita maisha, ukwiulaga sabu ya kiki? Yani ve munu kweli ukasaka ikambu kiulaga, mala pamukanywa sumu kiulaga, kangi avamwinga mukwiulaga kwa sababu ya kulekwela na vanu. Munu akulesile ukwilamula wiulage. Kweli unalwala lunofu kweli pede ove vakuhavye. Kuti atuti avo vakuhavye kangi mumakanisa mo vanu vali ndui. Visuke Nguluvi vasukile. Alafu veve uli mutava hela utie, "Mi Mungu anajua, mi Mungu ananilinda." Alafu mwisho wa siku yanakukuta matatizo, unaamua kujinyonga. Achilia mbali na hayo jamani, amatatizo kila munu inago tena gamakomi, twikatukisela twinago ngumwa molofu. Munu kama widaiwa lideni, usiwe mwepesi wa kujinyonga sababu lideni lyako kuogopa kuti au wayadika, watauza mali, sijui watauza kila kitu, utabaki upo tu. Jamani, wiukage wasile kuduniani kono wimupusu ngafwela wigayana kinu na upiluka wimupusu ngafu ndaiyo. Kwa ve ukogopa kufilisika mali, kuonekana utatia aibu, wewe una mali, wanakuja ufilisi. Vetsindilage kama vavikuta vapoke mbefili, vatsa vapoka mbefili, na usigala deni usaka upya, neke pe uvange ukangi upya. Jamani, kushindwa sio ujinga, kuteleza sio kuanguka, na kufa kwa meno yote sio kushindwa kula nyama. Niwatolee tu mfano, kama mimi hivi mnayeniona hapa, nilishakuwa na madeni, madeni mpaka yanaitwa Dennis, yani kutoka kwenye Lusogo Albert nikaanza kuitwa Dennis. Wewe deni 1,500,000, alafu unapita pata stress, unapata shida, unawaza atakuuzia nyumba, vikochi, sijui vigodoro, vinini. Wenzio mpaka unaingia kanisani kuabudu Mungu, mweleze matatizo yako kwamba ve Nguluvi veve nempe mbuya vende muyago pede vetsikusuma tsa kuduniani kono. Sasa kabla hujamaliza maombi, unashangaa mtoto tu anakuita, be, wanakuita nje huko, utoke nje, uhume kwivala. Wihuma kwivala, wifika iyo yula yakudaya. Umeacha maombi kanisani, unatoka nje, anayekudai yupo nje, kuingia ameona changamoto, anatuma mtoto akutoe, akukonyeze, anakufikisha nje, ndo anaanza kukudai sasa. Mnove muyangu unasali, ili deni lyangu lila una mpango gani gwa kulipa? Ah, bela nzindile sindilisa maombi, labda Mungu wana ige ameli lipesa ili no deneke pe ngupele. Iti, "Ah, Mungu huyo, mimi huyo namjua wewe, mimi simjui." Mnabebana wote kituoni. Fika kituoni, makesi maliba na maliba na maliba, liba naye na liba yake, na unalipa mpaka unamaliza. Na mwisho wa siku unabaki hauna kitu, umeuza mali, mali nyingi kwa hasara na kila kitu kwa hasara, hivyo yani. Lakini maisha yanaenda. Saizi hivi sio wale wale wa zamani. Kwa yeva tutsele situivavalaga. Veve ukaonaga mpila gwa maisha gukusumite, usiwe mwepesi wa kurudisha mpira kwa golikipa. Yaani unarudisha maisha yako kwa Mungu kinguvu tu, unajinywesha sumu, unajinyonga, unakufa, pedi kikipidi. Ho. Hatufanyagi hivyo. Madeni kila mtu anayo, sio kila mtu, baadhi ya watu wanayo tena makubwa na wana moyo wa kustahimili. Na sio madeni tu, kuna ajali, kuna magonjwa, kuna mwingine unakuta ana ndugu anayewauguza wengi. Alafu kitu kingine, watu tunahangaika kuuguza mgonjwa, tunapeleka hospitali ya huku, anakuta hapati unafuu, tunapeleka ya huku, tunakopa hadi mideni mikubwa ya kausha damu ili tunusuru uhai wa mtu. Nye mkwinyonga kirahisi rahisi ili, mbona kutuongela nyoni de? Kwani roho ya Yuda Iskariote yila si yayatsili? Kwani ede Yuda pe ifwa alesile fyali kwa kuivala kuno? Ah, nyela. Pede vana va Yuda pede tusake tulagange mbevali tudotsela no. Maana lupetelo tsolu lwiva lolofu. Avanu vigi na kukuvela volofu vanya tabia za wezi. Jamani, kwanza tu niseme tu jamani, nimalize kwa kusema, maisha yakikushinda usirudishe mpira kwa golikipa. Maisha yakikushinda usiwe mwepesi wa kujiua, ujipeleke kwenye mambo yasiyopoa. Watu matatizo wengi wanayo, ila ni vile tu hataki tu kusema. Wakisema wakikutia moyo, we basi ukishapata tatizo hilo likishapata ufumbuzi, ukapona, basi ndio vile unaenda kutangaza tena kwamba yangu yule ana shida, ana matatizo iga na iga na iga.
Kwa hiyo unaanza kututangaza wakati na wewe ulikuwa kwenye shida hiyo hiyo. Wewe una matatizo, twakupeli ushuhuda wa kwamba tuna sisi tunapitia haya na haya, ulivyopona ukaanza yako. Ndio maana tunanyamazaga ugudage ndau yena. Ule ukweli uliopo, ukiona na matatizo mengi, tafuta mziki, piga mziki, gonga mziki, hivyo maisha yaendelee. Umeachwa na mke, piga mziki, cheza, tafuta sehemu ya starehe.
Na mume,
Ukiona kama mlevi kanywe, kama wa kanisani nenda kanisani. Ukiona umeshindwa kabisa, nipigie mimi kwa simu namba 0746557110. Hiyo namba nitakuelekeza nini huwa tunafanya. Maisha yanaenda hivyo. Stress watu zipo nyingi, tunapitia machangamoto mengi, twakwika tusere ulu lwene setwakitsigendela nzolofu. Alafu kinu kimwinga kuduniani kono kusudi wikale kwa starehe. Cha kwanza, mjue Mungu, jua Biblia, jua Qur'ani. Unasema mimi Mkristo, vitu vingine havinihusu, fresh, kuna siku utaelewa. Afu jua sheria za nchi, jue kusoma katiba za nchi, ile katiba ya nchi ile. Biblia, Qur'ani, katiba ya nchi, mjue Mungu, ijue serikali, fuata njia zake. Hivi maisha hivi. Kukosea sio kwamba hakupo, kupo, ila kiwe kidogo kidogo kidogo. Jamani, na mwishoni narudia kusema, ukiona mpira wa maisha umekushinda, ukiona mechi imekushinda, usiwe mwepesi wa kurudisha mpira kwa golikipa. Acha maisha yakutese, acha mambo yakubuluze. Kuna mambo muda yatakunyokea mpaka utakubali. Wilikila hela yuveve mnofu. Sindiwenda ndandipulikia itsagu munu vatije afwe, afwe, inyongite, oh, sijui agisile ndauli, oh, amwitodzidze hela mutuka, mutuka gulutilige, akaamua akajirushe chini, itodze mwifungu mumutuka, gumuliva tela seve ayage. Hiyo biashara kwa kweli siipendi. Yaani watu tuwaeleze tu ukweli. Tuvalongela gela. Vanya matatizo valide. Uno vikatukidze hela vesivalonga mbedzili. Uno lwa twatwiye ukogopa kuti atena tuvande tuvalongele finu ifikomi na fisyasili fyolofu, neke pe mulopoke, muloposepo utalo. Kwa twilamwela twikatusa ulwene.